Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imekuwa ni moja kati ya trending topic hapa Tanzania hivi karibuni, na hii bwana ni swala zima la matumizi ya chupa za MIRINDA. Chupa za MIRINDA. Kuna bidada bwana ameonekana, bidada fulani hivi wa chuo ameonekana akiwa anachezea chupa za MIRINDA kujiingiza sehemu zake za siri, na hiyo video imesambaa sana na imeshazungumziwa mno. Hata hapa pia tumezungumzia kuhusiana na hilo swala. Sasa this time around ni kwamba kuna mambo mengine tena yameibuka mapya, na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na hiyo situation ambayo imejitokeza hivi karibuni, kwa sababu nafahamu kwamba kila kitu ambacho kinachotrend bwana Diamond Platnumz anakitumia kama biashara. Hiyo ni moja kati ya strategies ambazo anazitumia Diamond, kwamba kichochote kile ambacho kina trend, awe Pierre awe nani awe nini, kama kipindi kile Ambaruti alivyo trend, na yeye pia akaja kuimba kwenye wimbo wake wa Nyegezi akasema kwamba michezo ya Ambaruti na vitu vingine kama hivyo. Yani jamani, kwamba kila kitu ambacho kina trend yeye anakitumia kama biashara. So this time around bwana, ni kwamba hii issue ya huyu bidada aliyechezea chupa za MIRINDA, ni kwamba Diamond pia ameigusia, hajaigusia directly kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua kucheza na hivi vitu, yani inamaanisha kwamba anajua kucheza na hizi stunt au hizi trending topics, anajua kucheza nazo kwa ajili ya kumpa yeye manufaa au kufanya yeye aweze kuzungumziwa, at the same time anapush na biashara yake. Ndivyo hicho kitu ambacho amekifanya hapa Diamond Platnumz. By the way, yuko vizuri sana katika swala kama hilo, na ni moja kati ya strategies ambazo ni genius moves ambazo yeye huaga anazitumia. Sasa this time around bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba MIRINDA ni moja kampuni ambayo ni moja kati ya bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Pepsi. So Pepsi bwana ndo kampuni kubwa ambayo inatengeneza hizi soda nyingine kama vile MIRINDA, 7 Up na soda nyingine kibao. So Pepsi bwana wanaubia, wameingia mkataba na Diamond Platnumz kama amekuwa kama balozi ambassador, Diamond yani amekula endorsement deal kutoka kwao Pepsi, na huaga na promote sana bidhaa za Pepsi ikiwemo Pepsi yenyewe. Tumeshawahi kuona video, picha, ana mavideo fulani na mapicha kibao ambayo amesha post akiwa ana promote bidhaa hizo za Pepsi. Sasa this time around bwana, siku hii ya leo asubuhi kabisa, ikiwa jana na juzi zilikuwa zina trend zile picha za yule bidada na video na story kuhusiana na MIRINDA. Sasa leo bwana Pepsi, leo bwana Diamond amekuja ameposti picha akiwa amevaa nguo za Pepsi, t-shirt ya Pepsi na kofia, ameshika Pepsi kikombe mkononi na mpira wa Pepsi. And then kama kawaida kwa ajili tu ya kupromote brand hiyo, kama inavyofahamika au kama kawaida inavyojulikana kwamba yeye ni balozi wa hiyo kampuni. Sasa caption ambayo ameiweka Diamond ndio imezua story au imeconnect dot na lile tukio ambalo limetrend siku ya jana la huyu bidada. Ni kwamba Diamond bwana ameweka caption ambayo inasomeka kwamba nimeambiwa kuwa Pepsi, MIRINDA na 7 Up ndiyo soda pendwa zinazochaguliwa kwenye kunywewa. Ngoja nirudie twende sambamba. Ameandika hivi Diamond Platnumz, nimeambiwa kuwa Pepsi, MIRINDA na 7 Up ndiyo soda pendwa zinazochaguliwa kunywewa katika msimu huu wa kufunga mwaka. Alafu akasema hivyo, alafu akasema kwamba au kuna lingine pia, ameuliza hivyo. Sasa hilo swali la kwamba au kuna lingine pia, hapo moja kwa moja watu wameiona kwamba alikuwa ana refer kwamba hizo soda zinatumika kwa mambo mengine pia, ameuliza hivyo. Yani Diamond Platnumz hapa, watu wa Bongo wazee wa kuconnect dot, hiyo issue ya kusema kwamba au kuna lingine pia, hicho ndio kitu ambacho watu huko wameanza kujiuliza kwamba Diamond imekuwaje ameandika kuhusiana na promotion ya bidhaa hii, lakini mwisho wa siku kwamba tunafahamu kwamba of course amesema kwamba Pepsi, MIRINDA na 7 Up ndio vinywaji ambavyo watu wanavipenda sana kunywa mwishoni mwa mwaka. Alafu akauliza au kuna lingine pia. Sasa hapo moja kwa moja kwa mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye anaelewa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandaoni bwana, of course atakuwa anaona kabisa kwamba hii issue hapa Diamond amejaribu kuiconnect dot pamoja na lile tukio la trending za MIRINDA.
Of course kama hujaona hilo basi step aside, lakini kwa watu ambao wameelewa watakuwa wanaelewa kabisa kwamba hapa Mnyamwezi alikuwa anaunganisha dot na hiyo issue ambayo imehappen siku chache zilizopita. So tumeangalia pia kuhusiana na kuna page hapa ambazo zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Mnaulizwa Huku, huyu anaitwa Bongo Trend ameandika hivyo kwamba mnaulizwa huku. Kuna mtu mwingine hapa akaandika kwamba bwana hakuna baba. Hakuna baba lingine, afa akamtagi pale Diamond Platnumz akasema kwamba Pepsi tamu kweli kweli na Mirinda nyeusi, asikwambie mtu. Huyo Juma Lokole kaja kuandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine tena hapa akasema kwamba bwana mnaulizwa jamani na Diamond Platnumz, huyo ni Mamlicho. Lakini sasa katika comment huku bwana watu wamekuja kuwasha moto. Watu wamekuja kuwasha moto. Kuna mtu hapa amekuja kuzungumzia hiyo issue ya Diamond kuandika hivyo, kama nilivyokuelezea kwamba Juma Lokole alikuja aka comment hapa akaandika kwamba bwana lingine lipo baba, kubwa tu la kufungia mwaka, ameandika hivyo Juma Lokole. Kuna official PCK akasema kwamba bwana hatutaki soda za chupa, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine akasema kwamba Mirinda bro ni tamu mno, huyo ni Mose Iyobo dancer wa Diamond ameandika hivyo. Kuna watu wengine wakasema kwamba bwana tumegundua sababu ya wauza duka kwa nini wanasema kwamba usiondoke na chupa. So hivyo ndo vitu ambavyo vime happen kuhusiana na hiyo situation nzima ya Diamond Platnumz. Leo amezua trending topic nyingine, kama vile amelifufua hili swala kwa sababu watu walishaanza kulisahau. Watu walishaanza kusamee samee kuhusiana na hiyo situation ambayo ili happen ya zile video za yule bidada akiwa anachezea chupa ya Mirinda na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond ni kama vile amelikumbusha upya. Bwana Diamond ni kama amekumbushia upya kabisa. Kwa hiyo topic imerudi tena pale pale. Na watu kwa wamekuja kuweka maoni yao, wadau tofauti tofauti. Comment nyingi sana zimekuwa ni za kucheka. Kuna mtu mwingine akasema kwamba huyu anaitwa Mo Fashion OG akasema kwamba bwana kuna Fanta pia. Kuna mtu hapa anaitwa Mwanaidi Muhinde amesema kwamba wale wa Hennessy je, na Fanta wale ndo wameupiga mwingi zaidi. Kuna mtu hapa anaitwa J Trendings amesema kwamba bwana Juma itakuwa kamuonyesha balozi connection. Yani anasema kwamba Diamond Platnumz hizo video atakuwa ameziona kutoka kwa Juma Lokole, yani Juma Lokole ndo kampelekea Diamond connection. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba na ile ya Fanta Orange tunaireplace kwenye Mirinda Orange hapo. Huyu anaitwa OG_me1. Kuna mtu hapa anaitwa Mwajuma 6300 amesema kwamba bwana Juma unahitaji maombi, ameandika hivyo. So hizo ni comment za watu kuhusiana na hili swala ambalo Diamond amelifufua upya siku hii ya leo. So ukiwa na wewe pia kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na basi hakikisha tu unakuwa karibu pia na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.